Chukua kanga uende uzibe pua na mdomo wa mtu aliyekauka.
Mm. Mm. Mm.
Mimi nikasema hivi, napochukua kanga nikaziba pua na mdomo, sitakuwa namalizia hata kama ndani yake kulikuwa na kapumzi, ataisha, atakufa.
Mhm.
Sauti kanaambia wewe.
Mm.
Sasa baada ya kuwa huyu jamaa anaitwa Saguda Mazungu ana pharmacy moja hapa mjini, Ushirombo Pharmacy.
Ndio. Mm.
Siku moja kama nilivyokuwa naendelea kusema, aliamka na kuta mtoto wake haiko kwenye hali nzuri, na kwa sababu kama kuna watu walikuwa wamewaamini katika hali ya maombezi, mzee Saguda ni mimi.
Mm. Mm. Okay.
Hata kama ananisikia atakubaliana kwamba kweli mchungaji alifanya mambo haya, na yuko Mwanza, tukitaka habari atawapeni habari.
Mm. Mm.
Alipoamka nakuta mtoto wake amesha kufa. Alikuja yeye na mke wake, ndio mara ya kwanza kuja wote wawili nyumbani asubuhi saa 12 kama na nusu hivi, jua inaanza kutoka.
Okay. Mm. Mm.
Wananiambia, mchungaji Kagoma, tumekuja kwako, tafadhali naomba uje nyumbani, Salome mpaka sasa hajaamka. Sasa wanamaliza kusema hivyo, Salome hajaamka, wameshaanza na kwenda.
Okay.
Nakumbuka nilianza kuvaa tracksuit yangu kuwafuata na wafuata wanakimbia.
Mm. Okay.
Nachoshukuru Mungu, moyo wangu hakuwahi kuwa na wasiwasi yoyote kwamba kuna tukio lolote. Nilienda na imani tu, mimi naenda kumwamsha tu kama Yesu alivyokuwa anawaza kwa Lazaro, naenda kumwamsha tu aamke tu awe mzima.
Mm. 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 Mm.
Kitendo cha kufika, ninashukuru Mungu, wale watu sikuwakuta nje.
Mm.
Kuna mjomba wake ni marehemu sasa hivi anaitwa Masanja, alikuwa Muislamu, lakini kuna Muislamu mwingine jina lake ninakosa.
Mm. Mm. Mm.
Unaona, hao ndio nawaita kama mashehe. Shehe maana yake ni mzee.
Mm.
Unaona, sio jina jingine la tofauti kabisa. Shehe maana yake ni mzee. Hata mimi hapa naitwa shehe, ukiniita shehe ni sawa, maana umri wangu sasa natosha kuitwa shehe.
Mm. Mm. Okay.
Baada ya pale nimeingia ndani nikakuta mama Urio. Huyu mama bado yupo mpaka leo, habari hizi anazijua.
Mm.
Ninaposema mtu yeyote anaweza kamuuliza.
Mm.
Mama Urio ni mama ambaye anasali kanisa moja la EAGT Jerusalem kama hajahama, lakini na binti mmoja ambaye simkumbuki vizuri ni nani.
Mm. Mm. Mm.
Tunaingia tu nakuta amekaa chini ya kitanda kama ambao tayari wana msiba.
Yeah.
Nafika ninaambiwa Salome hajaamka mpaka sasa.
Mm.
Nikapitiliza mpaka kitandani pale, nikaenda kushika mkono, nikashika miguu, nikapata taarifa ya kwamba ameshaondoka muda mrefu,
Yeah. Amefariki yani.
amefariki. Yani nilivyoona amekauka kabisa, ameshapoa saa nyingi, sauti ikaniambia,
Mm. Mm. Mm.
sauti ikaniambia huyu ameshakufa, lakini wewe omba, omba.
Mm. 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 Okay.
Kwa kweli nilienda kitandani, nikapanda, nikaweka mkono kichwani, niliomba toka saa 1.
Mm.
Kiukweli naamuru roho ya mauti toka, roho ya mauti toka, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Huu ni ujasiri.
Okay.
Mtu asione lele mama, sio rahisi.
Mm.
Ni ujasiri na pia ni kumwamini Mungu niliyemwamini.
Mm. Okay.
Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 nikachoka kabisa tumbo.
Mm. Mm. Mm.
Unajua sijanywa chai, natumia nguvu kubwa, nikaondoka nikakaa ndo nikaimba wimbo wa Tenzi za Rohoni huo na namba 121.
Yeah. Mm. Sawa.
Nimeimba na umaliza.
Endelea, naandika swali hapa. Ukiongea hapa kuna vitu nakuwa na vinoti ili nikumbuke.
Okay, afadhali. Haina shida.
Mhm.
Namaliza kuimba ule wimbo, nikasikia sauti inaniambia, wewe chukua kanga uende uzibe pua na mdomo kisha ukemee.
Yeah. Yeah. Mm. Mhm. Mhm.
Swali likawa gumu, nizibe pua na mdomo? Hivi huyu mtu kama uhai umo utaendelea kuwemo uhai?
Yeah.
Sitakuwa namalizia mimi, atakosa jinsi ya kupumua kama yumo.
Maana atakosa jinsi ya namna ya kuhema. Eh, eh.
Sauti kaja kwa ukali tena ikaniambia, nasema nenda ziba pua na mdomo.
Ehe.
Nikawa na ujasiri kwamba Mama Salome, naomba unipatie kanga.
Eh.
Na ujue wale kwa wakati huo wanafuata maelekezo yangu, hawana namna, wananisikiliza.
Wanakusikiliza. Mm.
Akachukua kanga akanipatia, nikapanda kitanda, nikaziba pua na mdomo. Ujue hapo sina mtu nayemuuliza, sina mwinjilisti, sina shemasi, sina nani, niko peke yangu ndani ya nyumba ya mtu, na amekuleta tufufue mtoto wake, na nyumba yenyewe mlango ni mmoja.
Mm. Okay. Mm. Okay. Mm. Mm.
Mwanangu, ingekuwa milango miwili labda ningechomoka huku nikakimbia, lakini mlango ni mmoja, utachomokea wapi?
Eh. Okay.
Ngome ikikataa unakomaa nayo tu.
Mm.
Basi nikasema Mungu niokoe.
Mm.
Nikiwa nimeziba pua na mdomo, ninakemea kama dakika 15 kama sio 20.
Mm. Mm.
Nilishangaa mkono ule wa kulia uliokuwa umekauka kama mti, umepoa kama maji, ulikuja ukafika ukapiga ile mikono yangu iliyoziba pua.
Mm. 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 Mm.
Pa!
Mm.
Nikasikia sauti, mimi Sulemani, Sulemani, Sulemani mtoa roho.
Mm.
Nimemchukua saa 8 usiku, yuko bahari ya Hindi.
Mm.
Unang'ang'ania, unang'ang'ania nini wewe? Na mimi sitoki sasa, sitoki sasa. Ai, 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 ai.
Mm.
Hehe.
Eh.
Kama moto umewaka. Na mimi nikachemka, nikasema tatoka katika jina la Yesu Kristo.
Okay.
Kumbe na wale Waislamu walisikia, wakaingia ndani na wakaanza kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ha, nikasema wale walikuwa wananitukana wanasema hajasoma huyo, huyo hana elimu yoyote.
Eh.
Wakaingia na wao na kanzu zao wakaanza kusema kwa jina la Yesu. Nachoshukuru, saa 5 jina halikutoka.
Mm. Okay.
Kwa wakakoma, zikawa fujo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Mm.
Nikasema, yani wakati mwingine nienda ukutani nikaegemea, nikatulia.
Mm.
Nikasema hii ngome imeitika hii mwanangu, imeitika, imekaa sawa.
Okay. Okay, okay.
Wakakemea jini akagoma kutoka saa 5, saa 6, saa 7, saa 8, saa 9 jini akaondoka.
Mm.
Alipoondoka jini, Salome akasimama, akainuka, akakaa kitandani.
Mm. Mm.
Akatuuliza, kwani kuna nini hapa?
Mm.
Kwani vipi?
Mm.
Tukamwambia tulia.
Mm.
Tulia.
Okay.
Tukamtoa nje, watu wakajaa sasa.
Mm.
Hapo sasa watu wanaoangalia mtu wakanitukuza, wakasema Kagoma, hakuna mwingine kama Kagoma.
Eh. Mm.
Mimi nami nikasema hakuna mwingine kama Yesu.
Okay.
Yesu ameniheshimisha. Maana hivi hapa ningetokaje?
Okay.
Ujue mlango ni mmoja, watu wako nje wanataka mtu wao.
Eh. Mm.
Hivi ningetokaje? Kumbe Mungu alikuwa anatengeneza jina lake kwa Kahama, sio jina langu, jina lake litukuzwe.
Mm. Mm.
Akanyanyuka huyo. Huyu Salome nayezungumza yupo sasa hivi anauza dawa za baba yake Shombo Pharmacy hapo, yuko dukani anauza.
Mm. Mm.
Na nashukuru Mungu alishafunga ndoa, ni mke wa mtu hapa alipo.
Mm.
Hata kama ndoa yake imepata shida na changamoto, ameolewa na leo yuko nyumbani kwao anauza dawa za baba yake.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe. Baba yake na mama yake wako Mwanza, Nyerere Road pale.
Amen. Mm.
Wana maduka pale, wako pale.
Okay.
Kwa hiyo ikawa imetokea namna hiyo.
Mm.
Labda kama kuna swali unaweza kuniuliza kwanza, nilete ushuhuda mwingine wa matendo makuu ya Mungu aliyotenda tunapoelekea mwisho.
Mm. Eh. Ah, kwa niulize maswali mengine kwanza.
Kama kuna swali labda kwa huyu au ni maswali ya baadaye au yatakuwa baadaye.
Kwa huyu. Ah, kwa huyu yatakuwa baadaye. Wewe tuendelee tu.
Asante. Nataka kuonyesha matendo makubwa ya ajabu.
Mm.
Matendo makubwa hapa nazungumza vitu vikubwa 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 vikubwa.
Mm. Mm.
Hapa nimeshaletewa mwehu kutoka Ngara.
Mm.
Mwehu alikuwa anaokota matakataka hapa barabarani.
Yeah.
Wiki mbili tunaomba hapa.
Ndio.
Mwehu akafunguka akawa mzima, yupo Ngara sasa hivi.
Okay.
Lakini acha hiyo.
Mm.
Nilipoletewa mtoto aliyepoza mkono na mguu, aishapoza namna hii.
Mm. Mm.
Ile naanza kumwombea mtoto huyo, nikasikia sauti naniambia usimwombee mtoto, ombea mama yake.
Yeah. Mm.
Nilipomwombea mama yake akaanguka chini chali.
Mm.
Majini akaniambia sababu ya mtoto kupoza ni mama yake.
Okay.
Kwa nikaamuru, mama yake alipozinduka nikamwambia mtoto huyu, wewe unashiriki kwa namna moja au nyingine.
Mm.
Kwa hiyo komaa kumleta niombe, mtoto atatembea.
Mm.
Na kweli wako waliopoza hapa nimeombea wakatembea.
Mm.
Lakini huyu mama mtoto wake hakupona kwa sababu mama aliondoka jumla, mpaka leo hawajarudisha mtoto huyo.
Ah, ulivyomwambia awe anamleta mtoto unamwombea.
Namwombea hakurudi kumleta tena.
Mm. Mm.
Lakini vitu vingine vikubwa ambavyo Mungu amefanya na mimi kwa kanisa hili, niliwahi kuitwa sasa baada ya huyu yule mama aliyewaleta hawa wenye mtoto aliyepoza, kumbe huyo jirani yao alikuwa na shemeji yake ana kansa, tumbo lote lishaoza.
Mm. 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 Okay.
Lishaoza.
Mm.
Alikuwa anakaa Malunga.
Mm.
Ndio akaja kuniambia mchungaji, na shemeji yangu anaumwa. Hakuniambia na kansa, anaumwa.
Yeah, mm.
Kwenda kufika kule ndio tulienda na kijana huyu anaitwa Franci.
Ndio.
Kufika kule tulikuwa na mke wangu na mke wa Sosi na kijana mmoja ni marehemu anaitwa Kosi.
Mm. Ndio.
Fika kule chumba kuingia kinanuka.
Mm.
Baba yake tumkuta amekaa pembeni, yule bwana na hema.
Anasubiri kukata roho.
Mm.
Baba yake anatuona, yule mama anamwambia nimemleta mchungaji wamwombee Burugu, anaitwa Burugu.
Mm.
Wamwombee Burugu, akasema wamwombee Burugu, Burugu atapona. Akipona Burugu mimi nitaokoka.
Mm.
Nikamwambia pale pale live, mimi sibembelezagi. Nikamwambia hakuna uokovu wa miujiza. Wangapi wakoma 9 walifanywa miujiza, walimjali Yesu, si walimwacha?
Mm. Yeah.
Kwa hiyo haiwezekani. Basi baada ya pale nikawa nimeingia pale kuomba na vijana na timu yangu.
Mm.
Tumeomba, tumeomba. Ile tunaomba.
Mm.
Jambo la kwanza tuchangaza, tunaomba.
Mm.
Yule bwana alitoa povu mdomoni mwake.
Okay.
Akatoa macho, akakata roho.
Mm. Mm.
Akafa.
Mm.
Yule babake akakimbia.
Mm.
Tukabaki sisi.
Yeah.
Unajua kisha kuwa kamanda wala huogopi tukio.
Okay.
Maana unamjua unamtumikia, hajafa, yu hai.
Mm.
Yesu hayuko kuzimu, yu hai.
Mm.
Hapo hakuna aliyemsemesha mwingine. Tukakoma kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Likatokea jini, likatuambia kwa nini limemtesa.
Mm. Mm.
Tulichokiona, kidonda kilikuwa mkono wa kulia, mkono wa kushoto.
Mm. Yeah. Mm.
Alileta mkono wa kulia akakipapasa kile kidonda wa huyo huyo mgonjwa, akakikusanya, akakichukua, akafanya hivi, pa, akakitupa.
Mkono wa nani? Yeah. Mm. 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 Okay.
E bwana, kansa ya miaka nenda miaka rudi.
Mm. Mm.
Yule baba kazi tuliyokula ni kumnyosha, kumkunja mikono.
Yeah.
Unajua na siku 11 amelala.
Okay.
Yuko chini kama hapo.
Mm.
Kwa kukunja miguu hivi ilituchukua siku hizi
Mm. 3.
siku 3, anamaliza kuimarika, kidonda hakipo.
Mm.
Kidonda kinacholingana hivi chote kimepona chote ndani ya siku hizi.
Okay. Mm. 3.
Jambo la ajabu. Kwa hiyo kama kumuona Mungu, nataka nimweleze mtu anayenitazama, haiko shida, haiko tatizo.
Mm. Mm.
Iliwahi kufika hapa kwa mchungaji Kagoma ikarudi, haijatokea, haijatokea.
Mm.
Ni jana Jumapili amekuja mama mmoja, yuko katika siku zake, yuko katika siku zake.
Mm. Ndio. Mm.
Wamama watanielewa, haya ni maneno ya kuzungumza kwa uficho, tuna watoto wadogo.
Mm.
Yuko katika siku zake miaka hii mitatu.
Mm. Mm.
Yule mama nimepiga pawa jana, ametoka ni mzima.
Mm. Mm.
Lakini na binti mmoja
Mm.
alikuwa anaishi nchi za nje, Rwanda, miaka 6 yuko katika siku hizo za wanawake,
Mm. Yeah.
kwa lugha ya wataalamu wasema hedhi. Miaka 6 tumepiga pawa hapo kama wiki nzima,
Miaka 6 yani siku zote tu anakuwa yuko hivyo.
siku zote tu hivyo hivyo hivyo, siku zote.
Okay.
Yani ni hatari.
Mm.
Na nilipoanza kuomba ni ajabu, ndo ikafurulizi kawa kama nini, kumwaga kama maji.
Mm.
Mama yake akaniuliza, sasa mchungaji, mbona mtoto ndo anazidiwa? Nikamwambia hivi ndo uponyaji unaendelea, ndo uponyaji unaiva hivi, tatizo linakomaa kutuzuia ili lituataki, litusukume, litutishe.
Mm. Mm. Mm.
Kwa nikaomba, yule mtoto damu zikakauka kimya, mpaka leo yupo.
Mm.
Mungu akijalia tutamuona.
Sawa.
Kwa hiyo kwa matendo makuu Mungu aliyofanya, nimthibitishie mtazamaji,
Mm. Mm.
baada ya kuwa kwa muda wote ambao nimekuwa na kanisa hili, sijawahi kuona tatizo limekuja likarudi likaendelea tatizo.
Eh. Mm. Mm. Ndio.
Nafikiri kwa kifupi niishie hapo, na nimesema mengi, labda kupitia maswali yako tapata kitu kingine cha kusema.
Mm. Mm.
Karibu sana.
Sawa. Kabla sijaendelea na maswali, kuna watu wako hapo wanaona kama nachelewa fulani.
Sawa.
Taja namba yako ya simu.
Namba yangu ya simu ni 0754 045 576.
Mm. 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 Iko WhatsApp.
Iko WhatsApp. Ila kuna namba nyingine aliniomba niwe nayo, niwe nazo mbili za timu yangu, nayo nafikiri niangalie niitaje.
Mm. Mm. Wakati unaangalia urudie kuitaja tena ile nyingine. Mm.
Nikirudia namba yangu ni 0754
Mm.
045 576.
Mm.
576.
Ndio.
Viunganishi nafikiri vya nchi yetu ya Tanzania vinajulikana.
Yeah. Ni alama ya kujumlisha 255.
Alama kujumlisha 255 nafikiri ni hizo.
Aha.
Sasa kuna namba huyu mzee wangu wa kanisa Ni mtaalamu sana uketi na media.
Mm. Ndio.
Mimi na mambo mengi ya kuombea watu yanaweza yakaleta shida.
Ndio.
Namba nyingine ili uwasiliane na mimi kupitia mzee wangu wa kanisa ambaye anashughulika na media ni 0742 031 682. Narudia 0742 031 682. Hizi ndo namba ambazo ukimpigia huyu anayeishia 82 unaweza kumwambia habari zangu, atanifikishia, maana ni mzee wangu wa kanisa. Nitakuhudumia na utafurahi, hakuna shida.
Sawa. Kuna mtu yuko Mwanza, yuko Dar es Salaam, mwingine yuko Kahama hapa hapa. Kanisa liko wapi hapa?
Kanisa lipo kwa watu walioko Tanzania na hapa Kahama au Shinyanga. Kanisa liko Kahama, mtaa wa Majengo, karibu na shule ya msingi au sekondari ya Samia. Sekondari ya Samia iko hapa nyuma kidogo tu, na kuna makaburi yanaitwa Sokora, maeneo walikuwa nazika watu wasio na ndugu. Kanisa langu liko hapo Majengo, karibu na kaburi ya Sokora au shule ya msingi Majengo. Hapo utatupata kwa urahisi.
Linaitwaje kanisa?
Linaitwa kanisa la FPCT Galilaya. FPCT Galilaya Majengo.
Sawa. Na turudi nyuma kidogo.
Ndio. Ndio.
Wakati wa kuna vitu hatujamaliza pale.
Ndio.
Wewe sana.
Sawa.
Kuna vitu nilikuwa sijakuuliza kidogo pale.
Karibu.
Ni wakati wa mihadhara.
Ndio.
Sawa? Kwamba kulikuwa mihadhara ina lengo zuri.
Ndio.
Yaani nyinyi wa Kristo mlikuwa mna lengo zuri.
Ndio.
Lakini hata ukirudi kwenye mioyo na akili za Waislamu zina lengo zuri. Lengo zuri kwamba lilikuwa ni kuwafanya watu wajue Uislamu labda ulivyo mzuri, namna mtume alivyo mzuri, kama ambavyo wewe ulivyokuwa unafanya pamoja na wachungaji, namna ambavyo mnataka muaminishe watu kwamba ukweli ni huu, Yesu ni halisi na uzuri wake ni huu, na maneno mengine ambayo mnakuwa mkiyasikia au mkiambiwa ni ya uongo.
Sawa.
Sawa? Nyinyi mlivyoanza kufanya vile, lakini tuliona mlianza kushambuliwa na Waislamu. Kwa nini ilikuwa vile?
Ilikuwa vile kwa sababu wengine hawana elimu. Yaani Waislamu wengine wanaoshambulia ni wale wasio na elimu. Lakini Waislamu wenye elimu huwezi kumwona Muislamu anakushambulia. Muislamu mwenye elimu atakushambulia kama utasema uongo. Lakini Muislamu kisema ukweli anakubali huo ni ukweli.
Elimu ipi ya kidunia, ya imani?
Elimu ya dini yake kwanza.
Okay.
Elimu ya dini yake ya Kiislamu. Hawa wanaoshambulia Wakristo wakisema kitu wamekufuru, wamekufuru. Sehemu nyingi ni Waislamu wasio na elimu ya dini yao.
Okay.
Wanaweta mamma. Mamma ni wale watu ambao wanaenda kuswali tu. Wakisikia tu mtu amesema Muhammad bwana alikuwa ameoa Hadija, ana miaka 40, yeye ana miaka 25, anakufuru huyu bwana. Muhammad hajaoa mdogo, mkakao mkubwa. Hamna. Lakini kumbe sisi tumesoma historia, tunaelewa tunachosema.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa tokea vita kutokana na Waislamu wasioelewa. Waislamu wanaoelewa hawajawahi kugombana na waendesha mihadhara hata siku hii, hata siku moja.
Moja. Nyinyi iliwahi kufikia hatua ya wakati Yesu anasema vibaya, mliwahi kufikia hatua ya kunyanyua mkono wenu kurusha ngumi na kufanya nini?
Kwa Wakristo haijatokea. Nashangaa sasa. Kwa Wakristo haijatokea. Mkristo anaweza kaenda kumtetea Yesu kwenye meza ya Waislamu akashindwa, atatoka anazomewa, hutaona Wakristo wenzake wanachukua mawe. Hakuna. Na hii ni itikadi ya Kikristo kwamba vita vyetu sio juu ya damu na nini na nyama.
Na nyama.
Vita vyetu sio juu ya damu na nyama. Nafikiri fundisho hilo limeshika sana Wakristo kabisa, haijatokea.
Kitendo cha wewe kunyanyua mkono kupiga ngumi au kupiga silaha mtu kwa sababu ya huyo mtu amesema vibaya imani yako. Ukigusa imani maanake unamzungumzia Mungu. Kitendo cha wewe kunyanyua mkono na kumpiga mtu kwa sababu amemsema vibaya Mungu wako au imani yako, tafsiri yake ni kama wewe unampigania Mungu wako, unamsaidia.
Unamsaidia
Ni kweli kwamba Mungu ni dhaifu kiwango hiko?
kamwe wala hauwezi kumsaidia, haiwezekani. Ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 37 utagundua kwamba Washami walikuwa wamemshamnyanyasa mfalme Hezekia na hana uwezo, hana ujanja, analia. Malaika mmoja alitumwa Aliua Washami 185,000, asubuhi walikuta ni maiti. Kwa Mungu wetu sisi hasaidiwi, wala asitokee Mkristo kuanzisha vita kwamba anamsaidia Yesu.
Mm.
Yesu hasaidiwi.
Mm.
Hata vita vile vya
Mm.
Crusade mwaka 1000 na dola ya Rumi ikijiita ni kanisa, wanapigana na kina Ottoman huko Uturuki.
Mm.
Ile vita sisi hatusemi ni ya kanisa.
Mm.
Ile vita ni ya dola ya Rumi, inapigania dini yake ya Kiroma.
Mm. Okay.
Kanisa halipigani vita vya kimwili hata siku moja.
Mm.
Sisi vita vyetu ni vya kiroho. Tunapambana na majini, mapepo, wachawi na aina yote ya kiroho. Ni hapo tunaishia kabisa.
Mm. Sawa. Wakati nyinyi mnafanya nini pale, mihadhara na mambo mengine yanaendelea pale, yani katika amani tu vizuri, na nyinyi mlikuwa mnatumia neno la Mungu na koti maneno ambayo ulikuwa umeongea pale na namna ambavyo mlikuwa mnafanya. Lakini ulizungumza na ukatupa story kwamba wale jamaa Waislamu kulikuwa kunakuja yule mtoto wa Kiarabu lakini na shehe wamekuja pale wanafanya kama uchawi, wanasoma soma dua pale, umeelewa? Lakini nyinyi mlikuwa mko na Yesu Kristo Mungu, sawa. Lakini na wale katika mihadhara yenu, katika mihadhara ya wale jamaa Waislamu, yani namaanisha, sawa, na wenyewe walikuwa wanamtetea Mungu. Sasa nyinyi mlikuwa na Mungu lakini hamfanyi uchawi. Hawa walikuwa wanatetea Mungu lakini kuna uchawi. Inakuwaje kwaje? Yani ni kwamba umeelewa si swali langu?
Nimekuelewa vizuri.
Eh.
Muislamu anaamini majini yana tabaka mbili.
Mm. Mm.
Kuna majini mazuri na majini mabaya.
Mm. Mm.
Sasa Mkristo anaamini hamna jini zuri, majini yote ni mabaya.
Mm. Mm.
Kwa Muislamu anaweza kaamurisha jini likaja kukudhuru wewe, kwa sababu unadhuru imani yao.
Mm. Mm.
Kwa hiyo hicho ndo nimekiita uchawi, kwa sababu ukishatumia vitu vya kiroho maana yake hatuwezi kuviona, ni uchawi.
Mm. Mm. Mm.
Ndio sababu nikasema hivyo kwamba hawa walitumia uchawi kwa sababu mbinu wanaotumia kutushambulia ni mbinu ambayo kama hatujakaa kiroho tunaweza tukaisha.
Mm. Mm. Okay.
Jini moja likitumwa lisambaratisha watu, hata 1000 mnaisha kama hamna Yesu.
Mm.
Kwa hiyo ndio hicho kifanya uone kwamba nitumia wao walitumia uchawi.
Wako Waislamu hapa wanakutazama na wenyewe wanafuatilia pia.
Ndio. Kabisa.
Labda watapenda wajue, kwa sababu unajua hapa unaweza kuwa unatazama kipindi yuko peke yake, yuko na simu yake, yuko na laptop yake, yuko na kompyuta yake, yuko nyumbani, yuko wapi, karibu, labda hana shehe wa kumuuliza hilo swali, umeelewa?
Kabisa.
Na sasa pengine anatamani kujua labda, umeelewa? Wewe kwa sababu pia ulisema umesoma soma kidogo kuhusiana na Uislamu, umeelewa?
Kidogo.
So pengine unaweza kawa una majibu katika Mungu wa Kiislamu kufanya vile, kutetea vile, yani kuruhusu uchawi, ina maana uchawi unahusika katika Uislamu, umeruhusiwa au una nini? Yani ukijumlisha hayo majini hapo.
Ukiwauliza, ukisema wasemee uchawi wataukataa.
Mm.
Wao wanaita elimu dunia.
Mm.
Ukisikia neno elimu dunia, ukianza kufukunyua neno elimu dunia, utakutana na vitu vingi.
Mm. Mm. Okay.
Na niseme mimi si msemaji wa dini ya Kiislamu, kwa sababu tulikutana nao na nimepitia kusoma vitu vichache na nimeelezea kilichotokea pale kwenye ile mihadhara.
Mm. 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 Mm.
Ninafikiri asiwepo mtu anayejikwaa sana. Nazungumza tukio,
Sawa.
sio Uislamu general.
Mm.
Nazungumza tukio. Uislamu una wasemaji, una msemaji wake, una watu waliouamini, lakini vile vitu ambavyo vinaweza kueleweka kwa urahisi ndio maana usoma sura Tujini, sura 72, ile inaitwa sura ya kijini, utapata habari nyingi pale.
Mm. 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 Zipi wengine hawajasoma?
Utapata habari ya majini yaliyosilimu na kuwa Waislamu.
Okay.
Kwa hiyo wewe anayetazama kama ni Muislamu na Qurani, afungue sura ya 72 asome pale, ataona wako majini waliosilimu na majini waliokataa kusilimu.
Eh. Mm. Mm.
Ndio atajua kwamba kuna mazuri na mabaya kwa mjibu wao.
Mm.
Lakini sisi wa Kristo, neno jini ni malaika aliyefukuzwa mbinguni pamoja na shetani.
Mm. Okay.
Kabisa. Kwa hiyo kwa mtazamaji wangu, aamini kwamba elimu iko kila sehemu, ameamini hivyo, na ndio maana mimi natumia neno kwamba wanachokiamini Waislamu sicho tunachokiamini sisi wa Kristo, ila tumeumbwa na Mungu mmoja, miungu ni wengi.
Mm. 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 Eh. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo alielewe hilo kabisa kabisa.
Mm. Sawa. Kuna wakati ulizungumza kwenye hoja zenu pale kwenye mihadhara uko na Simba Ulanga pamoja na mashehe wengine ambao Mlikuwa mko pale mnaendelea na mihadhara. Lengo ni zuri, ni kuwaelimisha watu, kuelimisha Wakristo pamoja na Waislamu wasiojua.
Kabisa.
Umeelewa? Ndio maana Waislamu pia walikuwa, ndio maana kipindi cha nyuma walikuwa wanasilimisha watu, kwa maana walikuwa wanatoa elimu kuhusiana na Uislamu kwamba watu wasiojua Uislamu waujue, lakini na nyinyi mkawa mnatoa elimu kuhusiana na Yesu Kristo na uhalisia wake na kila kitu.
Ndio.
Umeelewa? Ehe, sawa. Sasa kuna kitu ulikizungumza. Miongoni mwa hoja ambazo nyinyi mlikuwa mnazitengeneza pale ilikuwa mojawapo ni mtume alipewaje au alipataje utume. Hiyo muongea kuna Muislamu hapo. Kweli mchungaji nielezee hapo kidogo, maana wewe hata kama ulifanya miadha lakini kuna sehemu kidogo ulisoma. Mtume alipataje utume?
Mtume Muhammad kwa mujibu wa historia, kwanza inasadikiwa ni mtoto yatima aliyolelewa na babu yake Abu Mtwalibu.
Mm. Mm.
Unaona, katika kulelewa kwake na makuzi yake amekuwa kiyatima, hakupata elimu, hakusoma.
Mm. Mm.
Sasa baada ya kuwa yuko hivyo, baadaye ni muda mrefu nimesoma historia na mtazamaji wangu atanisamehe niitoe kadiri ninavyoweza kuielezea.
Mm. Mm.
Ni muda mrefu sana nimesoma historia mpaka leo.
Okay.
Mtume Muhammad alikuwa kama yatima, akaanza kufanya kazi kwa Bi Khadija.
Mm. Mm.
Bi Khadija amefanya kazi kwake Muhammad akiwa na miaka 25, Bi Khadija na miaka 40.
Mm. Mm.
Baadaye Bi Khadija alikubali kuolewa na Muhammad, alimpenda.
Mm.
Muhammad alikuwa chapakazi sana.
Mm.
Alikuwa anaweza kwenda Yerusalemu kufanya biashara, akarudi, akatumwa popote, akarudi katika watu magiant. Alikuwa ni giant wa kazi.
Mm. Okay.
Anafanya kazi mpaka yule mama akamtamani, akampenda.
Mm. Mm.
Jamaa alivyompenda, huwezi kukataa mtu mwenye hela. Mama yule alikuwa na fedha sana.
Okay, okay.
Akakubali, wakaoana, na mpaka leo kuna vijana wanaoa wazee, sio Muhammad tu, wanaoa wazee kwa sababu ya hela, unaona.
Mm. Okay. Okay.
Akakaa kwake, amekaa. Kukaa kwake Muhammad kwa sababu anakwenda Yerusalemu, alikuwa amewahi kushiriki ibada za Kiyahudi, na ndio maana Uislamu naona mara nyingi umechanganya na dini ya dini ya Kiyahudi.
Mm. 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 Kiyahudi, okay.
Ameona Uyahudi wanavyoabudu, kuvua viatu na mambo mengine, akatamani.
Mm. Mm. Mm.
Sasa katika utamani, ndugu yangu, mambo ni mengi.
Mm. Mm.
Muhammad ametamani, akajifunza kufunga kwa Yesu, kufunga kwa Musa walivyokutana na Mungu.
Mm. Mm.
Muhammad naye akaamua kwenda kufunga sehemu moja panaitwa Jabal Hira.
Mm.
Jabal Hira, Jabal Hira akaenda kafunga kule kwa muda siku 40.
Mm. Mm.
Akiwa amefunga kwa siku 40 kule, inasadikiwa Muhammad lilikuja jitu likamkaba, likamwambia soma ikra bismillabika.
Mm. Mm.
Muhammad akasema sijui kusoma. Likamkaba tena, likamlazimisha kusoma, soma.
Mm. Mm.
Mwisho Muhammad akasoma ikra bismillabika.
Mm. Mm.
Amemaliza kusoma, kugeuka leo mkaba hakuliona.
Yeah.
Hapo hapo Muhammad akaanza kuugua homa, anaweweseka na nini. Ndipo Muhammad kuondoka na kwenda kwa Bi Khadija.
Mm.
Ameenda kwa Bi Khadija akamwambia, najihofia nafsi yangu kuchezewa na mashetani.
Mm.
Hadija akakataa, akasema haiwezekani wewe mtume wa Mungu kachezewa na mashetani. Maana Muhammad alikuwa anazungumza mambo ya Mungu toka anakwenda Yerusalemu.
Mm. Mm. Mm.
Alikuwa anapenda Mungu sana.
Mm. Mm.
Unaona?
Mm.
Sasa mwisho akamwambia ukweli, mimi kilichonitokea kule ni mashetani bwana, yamenizuga, yameniumiza.
Okay.
Sasa mke wake alikuwa na binamu yake Waraka bin Naufal, ni padri.
Mm. Mhm.
Akaenda kumuuliza habari za Muhammad. Waraka bin Naufal padri akamwambia mlete kwangu.
Mm.
Sasa kumleta kwake akamwangalia, akamwambia wewe aliyekutokea sio shetani, umetokewa na Jibrilu kama alivyomtokea Musa, kama alivyomtokea Yesu, na wewe ni hivyo hivyo, ila wewe kajitabirie kuwa nini?
Mm. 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 Mm.
Kuwa mtume.
Mm.
Kuanzia leo kajitabirie kuwa mtume, na natamani niwe na uhai mwingi ili nije nione utume wako utakavyouendesha.
Mm.
Hapo ndipo Muhammad alianza kuwa mtume.
Kajitabirie.
Kajitabirie kuwa mtume, hakusabiriwa na yeyote. Na ukienda sura Jini utakuta sura ngapi kama sikosei, majini yanatoa utabiri wa Muhammad kuwa mtume.
Mm. Mm. Mm.
Sasa Muhammad anaweza kutabiriwa kuwa mtume, kinachotokea pale, Makureshi walimchukia sana.
Mm. Yeah.
Alifanya vita na kabila yake ya Makureshi, wamepigana sana, mambo yakawa magumu sana.
Mm. Mm.
Lakini sasa baada akaondoka kwenda Madina.
Mm.
Nafikiri kule alipanga jeshi.
Mm.
Unaona Muhammad alikuja ni mzima.
Mm.
Kama kuna mtu alikongota watu kwa upanga akitetea dini yake ni Muhammad.
Okay.
Aliwaumiza sana Makureshi. Kwa hiyo alisimama kama jeshi.
Dini ya nani anaitetea?
Anaitetea.
Dini ya Mungu.
Anaye Mungu.
Eh.
Anaitetea, anataka isimame.
Hakuna namna. Kwa hiyo wasiyejua historia ataona kama vile nadanganya, lakini asome vitabu vya historia ya utume wa Muhammad.
Hiyo lakini mimi nishasikia pia. Na kuna sehemu nilisoma. Kwa iko hivyo hivyo.
Asome kabisa. Kwa hiyo hivyo hivyo, kwa kifupi niseme kwamba akaanza hivyo na utumishi wake, na ndio maana unaona kila liko kanyaga. Kama hawakujipanga vizuri waliumia. Syria aliwamaliza. Syria alitumia mbinu moja ya msosi, wakagawiwa Waislamu chakula, wengine wote hakuna. Inasadikiwa alivyokuja kaskazini hii, ati kaskazini hii mashariki, haya mataifa kaskazini kwetu huku wapi, awa Ghana, Morocco, Tunisia, alipita pita tu. Ukristo huku ulikuwa umejaa.
Okay.
Nguvu kubwa ya Muhammad ilikuwa ni huizuii. Na ujue Ukristo ulikuwa kama umepoa wakati yeye anakuja. Ndio upapa nao umeinuka, umeshazofisha Ukristo. Na Wakristo wengi wameuawa. Unajua nitakapopata neema kuzungumzia historia ya Ukristo namna gani ulivyoumia, Muhammad alipata chance wapi kupandisha Uislamu? Ni wakati Wayahudi walikuwa wameua Wakristo wengi na dola ya Rumi ilikuwa imeua Wakristo wengi wenye uwezo. Wakabaki watu waoga. Maana wakati huu kunakumbuka Konstantino alipokubali kuwa naye ni Mkristo, alikuwa hapa nyuma mwaka 250 waliuawa watu kwa kuchomwa moto, kwa kuliwa na simba, kutupa kwenye viwanja vya michezo wanauawa. Yaani mtu akisema namfuata Yesu kwa miaka ya nyuma ilikuwa ni jinai, ilikuwa ni kifo.
Okay.
Kwa hiyo sasa amemaliza Mrumi kuwasigina, Uislamu unakuja tena ukasigina. Kwa hiyo hakuna pa kukimbilia, ni ngumu, ni ngumu, ni ngumu. Kwa hiyo naweza nikasema kutanuka kwa Uislamu kunatokana na dola ya Rumi kudhoofisha Ukristo
Rumi walikuwa ni maadui wa Ukristo.
wakubwa. Na mpaka Rumi sio Wayahudi.
Ndio Wayahudi.
Rumi ni dola ya Rumi iliyokuwa inaongozwa na makaisari akina Nero, akina nani na makaisari wengine wengi sana.
Okay.
Kwa hiyo kicho kweli kinaendelea ni Wayahudi na dola ya Rumi kuchukia Ukristo, maana walikuwa wanamuita Yesu ni mfalme.
Sawa. Sawa. Okay.
Kwa hiyo ukijua ni mfalme, wanahofia falme zao zinapinduliwa, mapinduzi. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba katika huduma, ndio maana unaona kama sasa hivi mimi nimesikia, na kama wewe unafuatia mitandao na umesikia Papa ametangaza kufutwa kwa Biblia, sijui kama umeshasikia.
Hiyo sijasikia hiyo.
Fuata mtandaoni sasa hii nazungumza kitu kiko barabarani.
Mpya. Sawa.
Wanaunganisha dini moja
Hiyo nimesikia. Hiyo ya kuunganisha nimesikia.
na Muislamu anayenisikiliza, Waislamu tuko tunalia, Wakristo tunalia. Maana Shehe wa Abu Dhabi na Papa wameamua kuunganisha dini we hii.
Moja.
Sasa hii dini ya Mungu waliokuwa wanapigana wanaungana kwa dini moja kwa ajili ya nani? Kwa mtu asiyejua atajiuliza wanaungana kuwa dini moja kwa sababu ya nini? Wanaunganisha kuwa dini moja wamuondoe Kristo duniani.
Okay.
Anayetafutwa ni kanisa. Kanisa liondoke, maana yake mashoga wametangaza Biblia isipoweka ushoga ndani ya Biblia hawataifadhili. Maana wafadhili wa Biblia kuandikwa wengi ni mashoga.
Okay.
Kwa hiyo Papa anafuta Biblia, aandike Biblia inayoweza kusaidia mashoga wawemo, walawiti wawemo, wala madawa ya kulevya wawemo. Ndio maana nimezungumza hata juzi kwenye redio nikasema hivi, Papa huyu kama Mungu hajataka kutusaidia ataendelea. Lakini kama Mungu bado kanisa hajataka liondoke, huyu anakwenda chini futi 6.
Okay, sawa.
Hautakuwa muda mrefu.
Na ukizungumza papa ni dhehebu moja tu, Roman.
No, yeye hajielewi hivyo.
Yeye hajui.
Wewe unamuelewa kwamba yeye Papa anaongoza dhehebu moja. Papa anajielewa yeye ni kiongozi wa Kristo wote.
Lakini sio kweli, ni mawazo yake.
Sio ni mawazo yake, lakini nikisema ni mawazo yake nitakuwa nasema nakosea. Kwa nini sio nasema sio mawazo yake tu?
Yeah.
Kwa sababu hii, yule bwana hakuna nchi inaweza kusimamisha dola bila yeye kujua. Unajua yule aliwahi kutawala dunia yote.
Okay.
Na sasa hivi yeye ni rais. Sio kiongozi wa dini yule. Yule ni kiongozi wa serikali. Na Umoja wa Mataifa yeye ana kiti. Kwa hiyo yule ana komandi.
Nchi nyingi wale ni watawala.
Sasa kwa Wakristo wote duniani wako chini ya Papa. Tuwe tunajua, tuwe hatujui. Kwa hiyo yeye anaposema Wakristo wasifikiri ni mchezo. Ni amri hii itapita kwenye Umoja wa Mataifa. Hizi Biblia tutazikusanya.